Clawback of devolved functions.
Kongamano la mazingira UNEA ambalo lilifika kilele chake Jumatano lilikamilika kwa kupitishwa kwa maazimio 15 ambayo yanalenga kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira na hata suala la taka. Kwenye taarifa ifuatayo, Gloria Milimu anaangazia kwa kina maazimio hayo na nafasi yao katika vita dhidi ya tishio kuu kwa mazingira.
In this document have significant.
Zaidi ya wajumbe 5,000 kutoka yamkini mataifa 190 walikusanyika jijini Nairobi kujadili jinsi mataifa yanavyoweza kushirikiana ili kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa, uchafuzi wa mazingira na vilevile swala la taka. Kongamano hilo la awamu ya 6 ya UNEA lilikamilika Jumatano huku maazimio 15 yakipitishwa. Maazimio hayo yanasemekana kuchangia katika kutoa mwelekeo wa ufadhili wa mazingira na mataifa.
All these resolutions are important as a package because they actually reflect possibly, and I don't want to put words in people's mouth, but I strongly believe that this is the most inclusive UNEA we had in history.
Baadhi ya maazimio hayo yanajumuisha azimio linalolenga kukabiliana na matumizi mbaya ya kemikali na dawa katika mazingira ambazo zinasemekana kuwa hatari kwa afya ya binadamu na pia wanyama.
Highly hazardous pesticides, let's just stop at that one, is clearly a concern and is clearly something that we need to get a handle on.
Wajumbe walidadisi kwamba shughuli ya kukabiliana na athari zinazotokana na kemikali hizo haijaimarishwa ipasavyo duniani kote na pia kwamba hakujatolewa mbinu mbadala za matumizi. Kwenye maazimio yake, wajumbe walishauri kwamba ni sharti mataifa yashirikiane na kusema kwa kauli moja kuhusu jinsi ya kudhibiti matumizi ya kemikali hizo hatari. Kadhalika, kwenye suala la uchafuzi wa mazingira, mojawapo ya maazimio hayo linaeleza athari za uchafuzi huo kwa afya ya binadamu. Wajumbe hao wanasema kwamba walio kwenye hatari kuu ya athari hizo ni wale wanaoishi katika maeneo ambayo mazingira ni duni. Mojawapo ya suluhisho kwenye azimio hiyo inayataka mataifa kushirikiana kukabiliana na uchafuzi wa mazingira kwa kuzingatia malengo ya maendeleo endelevu. Kadhalika, kongamano hilo lilipitisha utunzi wa mazingira ya bahari kama mojawapo ya maazimio yake, ikizingatiwa kwamba yanakabiliwa na changamoto nyingi kutoka kwa uchafuzi wa bahari na mabadiliko ya hali ya hewa hadi uvuvi kupita kiasi. Wataalamu wa mazingira wanadadisi kwamba changamoto hizi huathiri usawa wa ikolojia na kutishia makazi asilia ya viumbe vya bahari. Kongamano hilo lilipitisha maazimio hayo ambayo ni miongoni mwa 15 kwa jumla na ujumbe wa kauli moja wa mawaziri ambao unaweka wazi msimamo wao kuhusu jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
We will now turn.
Vilevile, kongamano hilo la mazingira la UNEA 6 lilichagua rais wa kongamano la UNEA 7 ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi Disemba mwaka wa 2025. Mwenyekiti wa mamlaka ya mazingira wa Oman, Abdullah Ali Amri, ndiye atakayechukua usukani huo kutoka kwa Bi Leila Benali ambaye hatamu yake imeisha. Gloria Milimu, KTN News.
Na mpenzi mtazamaji, kutoka kwake Gloria Milimu hatuna la ziada, tutamatishe taarifa zetu za KTN leo weekend Jumamosi ya leo. Kwa niaba ya wote tuliofanikisha mchakato huu, tumeongozwa na Shisia Wasilwa. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, Mola akiridhia, hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwanana, kwa heri. Bila shaka tukiwa na mwenzangu Philip Omondi upande wa lugha ya ishara. Alamsiki.